Maana tunakuwa na program mbalimbali za kutunza mazingira na tunatunza kwa faida. Maana yake ni kwamba unavyotunza msitu Usharoba wa Liamgoroka ambao unaunganisha kati ya Gombe National Park na Katavi National Park, katikati hapa tunatunza mazingira, ndio tunapata mafanikio makubwa ya kuendelea kuwa na faida kubwa kwenye uhifadhi. Na ndio maana baadaye, baada ya tuungane kuendelea kutunza haya mazingira na kuendelea kutusapoti kupanda miti, kuleta mikorosho na kutubadilishia, badala ya kukata miti sasa tupande mikorosho, tuwe na uchumi mbadala, badala ya kukata misitu tuwe na mikorosho na miti mingine pamoja na miti ya mipeini kwa ajili ya mbao. Ndio maana baada ya kuona hivyo wakaona haitoshi, wakamtafuta mtu mwingine anaitwa Carbon Tanzania, ambaye leo hii ameona kwamba tunzeni mazingira, atakuwa analeta mamilioni. Na mimi niwaambieni, haya ni mamilioni ya mwanzo tu. Hii Tongwe Magharibi baadaye itakuwa na uwezo wa kuleta bilioni 6. Bilioni 6 manake milioni milioni zile 1000 mara 6. Tumeelewana hapo? Mara 6. Oi.
Oi.
Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Katuma, sasa mamilioni yale yanakuja baada ya kutunza haya mazingira. Kwa hiyo leo hii hapa watatoa fedha jumla nadhani milioni 380, lakini kwa leo maanake milioni 117 mlishagawana tayari, lakini milioni 250 ndio tunazigawa leo. Lakini niwaambieni kitu kimoja, pesa hizi lazima zikafanye kazi iliyokusudiwa. Watu wasichezee fedha ya serikali. Ukichezea lazima utaitapika na itatafuta mlango wa kupitia. Sasa haijulikani itapitia wapi, lakini lazima irudi. Leo hii tunaigawia Katuma hapa milioni 25 ambazo nahitaji darasa hili likamilike. Haiwezekani unawachangisha wananchi ambao wao wanatunza mazingira, pesa inafika, alafu unawachangisha tena kutengeneza kuweka bati pale ambayo madarasa yaliyezuka. Hii pesa hii kanunue mabati, pesa ina, kwanza mabati yenyewe shilingi ngapi? Ni milioni 2 tu hapa mabati ya madarasa mangapi? Hela nyingine itumike kwenye masuala ya kijiji. Na lazima vikao vya vijiji